Wakazi na watumiaji wa barabara iliyopo Tandale kwa Mtogole wamelalamikia ubovu wa sehemu ya barabara hiyo kutokana na kuzidi kudidimia kwa eneo la daraja, hali inayopelekea ugumu wa kupitika hasa kipindi cha mvua. Wamesema kwamba hali hiyo imekuwepo kwa muda mrefu na matengenezo yaliwahi kuanza kufanyika, lakini yalisitishwa, kisha wakaiomba serikali kuifanyia matengenezo daraja hilo ili waondokane na adha hiyo.
Kiukweli kwa mazingira ya barabara hii kwetu ni magumu sana, hasa kwa sisi ambao tunatumia vyombo vya moto. Ushaona, mvua hapa ikinyesha upiti, japo wametengeneza daraja sasa hivi, lakini mvua ikinyesha hapa upiti, kwa sababu maji yanakuwa yanasimama sehemu moja kwa muda mrefu. Kama hivi unavyoona yale mvua imenyesha tangu alfajiri ile, lakini mpaka sasa bado kuna maji. Ushaona? Kwa mazingira ya barabara, afu barabara hii inatumika na magari mengi makubwa kwa madogo, alafu barabara mbovu, yani kipande hichi hicho hapa wameshindwa kukitengeneza. Na hii barabara inatumika na watu wengi. Mvua ikinyesha sasa hivi kubwa, maji yanaenda ndani, hayatoki kuja kwenye mtaro mkubwa. Na ni kitu tatizo la muda mrefu, na karibia miaka 4 5 mpaka sasa hivi.
Serikali ifanye utaratibu kuhusu hii barabara kuifanyia marekebisho, kwa sababu hii njia ni kubwa sana unavyoiona, na watu wengi wanaitumia sana, mpaka magari makubwa yanapita kwa kutumia hii njia. Sasa hivi imekuwa changamoto kidogo, na njia yenyewe imekuwa mbovu mbovu sana, na mvua kama hivyo inavyonyesha inazidi kuchimbika, hamna lami, ishatolewa mpaka lami yenyewe. Kwa hiyo wafanye mpango tu wa kuitengeneza hii, wakaunganisha lami ya pale kwa Mtogole njia nne na ya huku kwa Alimaua, iunganishe tu hichi kipande hichi.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Magomeni Kondoa wameomba wanaohusika na uzoaji takataka katika eneo hilo kuwahi kufanya zoezi hilo tofauti na wanavyofanya sasa, kwani takataka hizo zinakuwa nyingi na kuwa kero kwenye mazingira yao. Wakazi hao wameiambia Kurasa kwamba takataka hizo zimekuwa zikitolewa kila baada ya mwezi, lakini kwa sasa zimekuwa zikijaa na kuleta kero kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, hivyo kuhatarisha afya ya wakazi wa mtaa huo.
Kero kubwa ni kama hivi unavyoona, najua takataka hazitolewi kwa wakati, ndio tatizo. Lakini ingekuwa zinatolewa kwa kila wakati, nafikiri hata hizi changamoto zisingekuwepo, kukusanyika mkusanyiko mwingi wa takataka. Japo wao wanajitahidi kwa uwezo wao, lakini na sisi ndio hivyo, changamoto tunakutana nazo ndio kama hizo. Takataka nyingi tunatoa, lakini gari hazipiti kwa muda ule unaotakiwa.
Ushauri wangu jitahidi tu ya manispaa ndio maana wanasimamia na masuala yao. Kwa yani wanafanya kitu kwa haraka zaidi, mradi sio mlipuko kama hivi, kani inachangia mlipuko kama mvua mvua hizi nini. Kwa hiyo kwa haraka zaidi wanachukua taka mradi wiki hadi wiki wanafanya hivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tigo wameendelea kugawa zawadi kwenye kampeni yao ya Wajiftishe, ambapo Bwana Jeremia Show kutoka mkoani Kilimanjaro amejishindia zawadi ya pikipiki. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi hiyo, meneja mauzo ya Tigo Kilimanjaro Silas Mkuyu amewataka wateja wa mtandao huo waendelee kununua bidhaa za kampuni hiyo ili waendelee kujishindia zawadi kutoka Tigo.
Nilishiriki kwa kununua simu katika maduka haya ya Tigo kwa shilingi 89,000 na hatimaye tarehe 15 mwezi wa 12 nikapigiwa simu na namba 100 kwamba nimeshinda pikipiki. Nashukuru Tigo, mmeniwezesha maisha, mmenijiftisha na mmesongesha maisha yangu. Asanteni Tigo. Ushauri ninaoweza kuwaambia ndugu jamaa na marafiki, hakuna fixing, si uongo.
Promotion hii inafanyika Tanzania nzima na inahusisha wateja wetu wote wanapokuwa wakija kwenye maduka yetu kununua simu, wanapata zawadi tofauti tofauti, lakini tunatoa zawadi kila siku, tunatoa zawadi 12, simu 12 kwa kila saa, wateja wanapata simu. Lakini pia kila wiki tunachezesha draw ambayo tunapata washindi wanaokuwa wameshinda pikipiki, kama leo tunavyomuona mshindi wetu ambaye ni Jeremia Barikieli Show.